Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru kwa sababu anastahiki kushukuriwa, na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufanya hivyo. Allah kwa fadhila zake na kwa rehma zake ametujumuisha kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu, tukiwa ndani ya shaharu Ramadhan, shaharu alladhi unzila fihi alquran. Tukakusanyika katika muda huu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Kwa hali hiyo tunastahiki kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake za dhahir na za batin. Tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu katika wiki iliyopita, darasa lilisimama katika Suratul Hijri na lilisimama katika aya ya 56. Hivyo kwa taufiki ya Allah, na tunamuomba Allah atuwafikishe, darasa letu litaondokea katika aya ya 57 ndani ya Suratul Hijri. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala fama khatibukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala luti inna lamunajjuhum ajma'in. Aya hizi zinaungana na aya zilizotangulia kabla. Aya zilizotangulia kabla zilielezea ugeni uliofika kwa Nabii Allahi Ibrahim. Ugeni huu ulipita kwa Nabii Allahi Ibrahim kwa ajili ya kumpa bishara ya kupata mtoto. Kama inavyofahamika, Nabii Allahi Ibrahim alichelewa sana kupata mtoto mpaka alipofika katika umri ambao kikawaida kibinadamu sio umri unaotarajiwa kupata mtoto. Kwa hivyo ujumbe wa malaika ulipelekwa kwa Nabii Allahi Ibrahim ili kwenda kumpa bishara za kwamba atapata mtoto. Walipofika wajumbe hao, walifikisha ujumbe wa Mola wao katika kauli ya Mwenyezi Mungu aya ya 55, anasema qalu, wakasema wajumbe waliofika kwa Ibrahim, basharnaka bilhaqi, tunakupa habari njema. Habari njema hizi hazina wasiwasi, habari njema hizi ni za kweli kabisa. Fala takun minal qanitin, Ibrahim, usije ukawa miongoni mwa watu waliokata tamaa. Mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kukata tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhana ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa hivyo tunakupa habari njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukufikishie habari hizo kwamba atakukirimu mtoto na mtoto atakuwa mwema. Lakini pamoja na yote, fala takum minal qanitin, usiwe miongoni mwa wenye kukata tamaa. Kukata tamaa kwa Muislamu ni haram. Kukata tamaa Muislamu ni haram.
Kwa sababu Muislamu mambo yake yako katika maendesho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, hata kwa wale watu waliofanya maasi ambayo hayajapatapo kufanywa katika dunia, maasi makubwa makubwa makubwa, lakini anamwambia mtume wake, wa qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad, waambie waja wangu, na iangalie lugha ya Allah, pamoja na kwamba hao watu wamekufuru, pamoja na kwamba hao watu wameaswi, pamoja na kwamba hao watu wamedhulumu, lakini Mwenyezi Mungu kwa namna anavyopenda warejee kwake, amewaita bado waja wake. Wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waliozidhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi ya aina mbalimbali, wambie la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa kwamba Mungu hawezi kuwasamehe. Allah anaweza kuwasamehe liman taba wa amana wa amila saliha, kwa yule atakayetubia na kuamini na kufanya matendo mazuri. Allah anaahidi, anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Sifa yake Allah ni msamehevu, sifa yake Allah ni mrehemevu. Kwa hivyo wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah anasamehe dhambi zote. Innahu, hiyo ndiyo illa, liannahu subhanahu wa ta'ala innahu huwa alghafuru rahim, liannahu huwa alghafuru rahim, lianna Allaha ghafiru dhambi wa qabilu taubi, kwa sababu Allah subhana sifa yake kusamehe madhambi, sifa yake anakubali tauba. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, maashara almu'minin, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia salawatul khamsi waljumuatu ila aljumaa wa ramadhanun ila ramadhanin mukaffiratun lima bainahuma idha jtuniba alkabairu. Kwa kuwa tuko katika Ramadhani, kwa fadhila zake Allah, wenzetu wengine hawakudiriki ambao mwaka jana tulikuwa nao. Kama uliharibu hapo kati, kama ulivuruga hapo kati, kama uliteleza hapo kati, Ramadhani imekuja, rudi kwa Mola wako. Mola wako atakupokea, Mola wako atakurehemu, Mola wako atakubadilishia madhambi yako, yatakuwa katika jumla ya mema yako, kwa sharti tu Allah anataka kutoka kwako taubatan nasuha, anataka aone ukweli wako. Hivyo basi anaambiwa Ibrahim, fala takum minal qanitin, usije ukawa miongoni mwa wenye kukata tamaa. Ibrahim kwa kuwa yeye ni mja wa Allah, mja mwema anayefahamu, qal, akasema kuwajibu wajumbe, waman yaqnatu min rahmati rabbih, hakuna anayeweza kukata tamaa kwamba hatorehemewa na Mola wake, illa dhalluna, isipokuwa ukiwaona wenye kukata tamaa, basi hao watu ni watu waliopotea. Lakini waja wa Mwenyezi Mungu hawakati tamaa kwa sababu tu aliteleza, bali anarudi kwa Mola wake kumtaka msamaha na kumlilia, Na Mola wake anampokea kwa mikono ya rehma. Baada ya maelezo haya ndiyo qal Ibrahima alayhi salam anatoka katika ile bishara ya kupewa habari utapata mtoto, tayari nafsi yake imashatumaanin, anarudi kuwauliza wale wageni, safari yenu mulikotoka ilikuwa mwisho wake ni hapa, au safari yenu mulikotoka hapa mmepita tu, lakini safari bado inaendelea? Qal, anasema Ibrahim, fama khatibukum, ehe, muna habari gani? Muna maelezo mengine yepi? Ayuhal mursalun, enyi wajumbe muliopelekwa kwangu, baada ya bishara ya upatikanaji wa mtoto kwangu, muna habari gani nyingine ya nyongeza? Qalu, wakasema malaika wale ambao ni wajumbe wa Allah, inna ursilna, safari yetu sisi tumepelekwa rasmi na maalum, ila qaumi mujrimin, tumepelekwa twende tukawaadabishe na kuwaadhibu wale watu waovu, watu wasioishi na maelekezo ya Allah, watu wasioishi na amri za Allah, watu wasioogopa hukumu za Allah. Sisi tumetumwa twende huko. Qal Ibrahima alayhi salam anawauliza wageni waliopita kwake, fama khatibukum, ebu nielezeni habari zenu. Ni kweli ujumbe wenu huo umekuja kukusudia kwangu tu na kunipa taarifa hizi njema, au hapa mmepita tu, safari yenu bado inaendelea? Ayuhal mursalun, enyi wajumbe. Ai qala Ibrahim, mfasiri anatuambia alisema Ibrahim, ma sha'anukum, mna nini wageni nyinyi? Wama amrukum, ni lipi jambo lenu? Alladhi ji'tum min ajlihi, ambalo nyinyi mmekuja kwa ajili ya jambo hilo. Ayuhal malaikatul kiram, enyi malaika watukufu, ni hili tu ndiyo limekuleteni nyinyi kwangu mimi? Qalu, malaika wajumbe wa Allah wakamjibu Ibrahim, inna ursilna ila qaumin mujrimin, sisi tumepelekwa kwa watu waovu, watu mujrimin. Ay ursilna au arsalana rabbuna, ametupeleka Mola wetu, ila qaumin mushrikina, ametupeleka kwa watu washirikina, lalina, watu waliopotea, liihlakihim, ametupeleka Allah tukawaangamize. Yaanuna, wanakusudia watu hao, qauma Lutin, sisi tumepelekwa kwa watu aliyopelekwa kwao Luti, lakini hawakutambua nafasi ya Mtume Luti alayhi salam. Tayib, katika suratu Dharia, mnasaba wa aya kama hii, kauli ya Mwenyezi Mungu, fama khatibukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, mmepelekwa mkafanye nini? Linursila alaihim hijaratan min tin, tumepelekwa tukawapopoe kwa mawe ya moto. Linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Mwenyezi Mungu anasema Anayanukuu maneno ya malaika hawa kwamba haya madongo au mawe tunayokwenda kuyapopoa ni mawe yaliyotengenezwa katika moto wa Jahannam, lakini mawe haya yameandikwa majina kwa kila atakayerembewa. Huko ndiko alikotutuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa ala Lutin, isipokuwa tunapokwenda katika ardhi ya Luti, tunatambua uwepo wa Luti, tunatambua uwepo wa wafuasi waumini waliomuamini Luti. Hawa tunawatambua, inna lamunajuhum ajma'in, kwa kuwa hawa walifanya kazi ya dawa kuwakataza hawa wabaya na maasi yao, hawakukatazika. Hawa waliokuwa wanafanya kazi ya dawa tutawaokoa. Lau ingelikuwa hakuna aliyekataza machafu hayo na adhabu Mungu akawa ameihukumu. Mtume anasema watu wasipokataza mabaya, idha nazala albalau ya ummu saliha wataliha, ikishuka adhabu mahala hapo, mahala watu wasipokatazana mabaya, mahala ambapo wasipoamrishana mema, mabaya yakawa yanafanywa yakaonekana ni kitu cha kawaida, watu hawawezi kukemea, watu hawawezi kuyaondosha, hata watu wakawa hawayachukii. Mahala hapo, idha nazala albalau ya ummu salihahum wa talihahum, adhabu itawakusanya wote, hisabu itakuwa siku ya Kiyama. Kwa kuwa Luti alisimama kutekeleza wajibu aliyopewa na Mola wake, ndiyo maana malaika hawa wanamvua Luti. Tumetumwa sisi ila qaumi mujrimin illa ala Lutin, isipokuwa watu wa Luti walioamini. Inna, hakika yetu sisi, lamunajuhum, wallahi tutawaokoa watu wa Luti walioamini, ajmain. Hiyo ni tauhidi, kwa maana hatobaki hata mmoja katika tukio hili, na uwezo huo Allah subhanahu wa ta'ala anao. Anapotaka kuwaokoa wapenzi wake, anawachomoa wapenzi wake, akawabakisha watu wabaya, akawaangamiza katika adhabu wanayostahiki nayo. Iangalie jahazi ya Nuhu alayhi salam, iangalie jahazi ya Nuhu alayhi salam. Wale watu wabaya, pamoja na kwamba walikuwa ndani ya familia ya Nuhu alayhi salam, miongoni mwa watu hao ni mkewe Nuhu, bali Mwenyezi Mungu ndio anasema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru mraata Nuhin wa mraata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, wakawafanyia khiana, wakenda kinyume na miongozo ya waume zao ambao ni mitume. Allah anasema kuwa wake wa mitume, falam yughnia anhuma minallahi shay'a, hakuwasaidia chochote kule kuwa wake wa watume. Waqila dkhula nara ma'a dakhilin, na siku ya Kiyama katika watu wa motoni na wao wataambiwa ingieni motoni, ingieni motoni. Lakini katika watu ambao hawakufaidika na ukaribu wa Nuhu alayhi salam ni kijana wake Nuhu alayhi salam, ambaye alimbembeleza sana mtoto wake, akamwambia ingia katika Uislamu. Badala yake yule mtoto akawa anakwenda katika magengi ya kihuni. Mwisho anasema yule mzee, baba yangu mimi, mie namjua yule mzee, kashachanganyikiwa, katangaza dini kashindwa, sasa hivi anajifanya seremala kutengeneza jahazi. Mwisho wake Nuhu, uchungu wa mtoto umekuja kama mzazi Yoyote. Anamwambia arkab maana, ingia katika jahazi pamoja na sisi. Anasema saawi ila jabalin, mimi nitapanda mlima ule, yaasimuni minal ma, utanihifadhi hasitazama kule. Pamoja na kwamba baba anamwambia mwanawe la asima alyaum, leo hakuna salama, ingia humu. Lakini kwa kuwa hakuwa anastahiki kuokoka na adhabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa nafasi ya kuingia katika jahazi ile. Kwa hivyo tunapoishi tukiyaona mabaya lazima tuelekezane, pakukatazana tukatazane kama bado sauti inaruhusiwa kukatazana. Maana Mtume ameshasema itafika wakati hata kukatazana itakuwa mashaka vile vile. Unakataza watu, unachagua neno gani ulikataze linalomuhusu mkubwa fulani, hata kama baya unakuwa huna uwezo wa kulisema, na utakapolisema unaweza ukapotea mkeo ukamuacha kizuka. Kwa hivyo Mtume kasema hayo, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi, atumie mdomo kusema, lakini inaweza ikafika mahala hata kusema kukawa kikwazo. Fa in lam yastati fabiqalbihi, arudi sasa achukie. Kama utachukia katika hali hiyo, Mungu atakapoamua kuleta adhabu kwa watu hao, wewe Mungu atakuvua kama alivyowavua ala Lutin, inna lamunajuhum ajma'in, isipokuwa watu wa Lut. Watu wa Luti kwa maana ya wafuasi wake waumini, hao ndio ali Luti, sio kwa kuwa amemzaa mtu, hapana. Ali wake mtu ni yule Muislamu mwenzake. Inna lamunajjuhum ajma'in, ay illa atba'a Lutin wa ahlihi na ahlahu na wafuasi wake Luti almu'minin, fasanunjihim, hao tutawaokoa minal adhabi ajma'in, kutoka katika adhabu, hatobaki hata mmoja katika adhabu. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe Luti. Illa mraatahu, isipokuwa mke wa Luti, qaddarna, yeye tumekwisha kuhukumu na kukadiria, kwa maana Allah ameshahukumu na kukadiria. Innaha laminal ghabirin, yeye atakuwamo miongoni mwa watakaosalia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ameonyesha ushirikiano na hao makafiri waliokuwa wanaishi katika maisha ya liwati na ndoa za jinsia moja. Allah katika aya nyingine anasema fanajainahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan, isipokuwa yule bibi aliyozaliwa zamani. Huwa tunasoma kuna watu wamezaliwa zamani na kuna watu wanaitwa watu wazima. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuzaliwa zamani tofauti na utu uzima. Utu uzima ni kuwa na busara, utu uzima kuwa na hikma, utu uzima jamii kukutegemea. Mtaani watu wanakuangalia wewe, tunaye mtu mzima wetu hapa mtaani. Huo ni utu uzima. Lakini kuna watu wamezaliwa zamani, ana miaka 60 bado anapiga kidumbaki, huyu kazaliwa zamani. Ana miaka 60 bado anakunywa gongo, huyu kazaliwa zamani. Jamii wala haimtegemei. Huyu ni mtu aliyozaliwa zamani, lakini si mtu mzima. Mtu mzima ni busara. Kwa hivyo ajuzi wa Nuhu wa Luti hakuwa mtu mzima. Ajuzu wa Luti alikuwa mtu aliyezaliwa zamani, na ndiyo maana hapa ikaja illa ajuz, Isipokuwa kile kibibi kizee kilichopoteza network. Hichi hatukiachi. Allah anasema hivyo. Fanajainahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil ghabirin, yeye atabakia. Thumma dammarna al-akharin, kisha tutawadamirisha wengine ambao hawakumuamini Luti. Allah anasema wa amtarna alaihim matara, watu hawa tuliwamiminia mvua, iyo mvua ni mvua ya aina yake. Fasaa matarul mundharin, mvua mbaya kabisa ni ile inayoletwa baada ya waliohofishwa wakakataa kuhofishika. Mvua itakayokuja ya maangamizi itakuwa ni mvua haijapatapo kutokea. Mvua hii ilikuwa ni mvua ya mawe. Tayib, illa mraatahu qaddarna innaha lamina alghabirin, yeye atabakia. Faqad qaddara Allahu baqaaha, Mungu alikadiria huyu bibi aliyozaliwa zamani abakie fil adhabi ma'al kafarati alhalikin. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake akitafsiri aya hii anasema ustuthnia min ali Luti imraatuhu, amevuliwa katika familia ya Luti mkewe. Amekosa kuingia katika familia ya Luti kwa sababu gani? Wakanati kafiratan, alikuwa kafiri. Kwa kuwa Luti ni Muislamu, huyu mwanamke ni kafiri, hawakuwa tena familia moja. Inawezekana ukafiri wa huyu aliyezaliwa zamani uliambatana na unafiki, au inawezekana ukafiri wa huyu bibi alikuwa kafiri kweli, lakini Lutu alayhi salam hakujua, hakuambiwa na Mola wake kwamba huyu mke unayeishi naye siye. Tayib. Au yawezekana katika zama hizo ilikuwa inajuzu mtu kukaa na mke ambaye hakuwa Muislamu. Zote kauli tatu hizo zinaweza zikazungumzwa na wana wazuoni. Tayib, anavuliwa mkewe kwa sababu gani? Kanati kafiratan faltahaqat bilmujrimina fil hilaki, kwa hivyo yeye akaambatana na waovu katika kuangamizwa. Tayib, falamma jaa ala lutinil mursalun, wajumbe washaondoka kwa Ibrahim, wamekuja nyumbani kwa Luti. Luti mwenyewe alikuwa mwanzo amemuamini Ibrahim, alafu Mwenyezi Mungu akampa utume Luti, akawa anakaa eneo jengine na kuwaongoza watu. Sasa ujumbe umeondoka kwa Ibrahim umekwenda kwa Luti alayhi massalatu wassalam wa ala nabiyina. Ay falamma ata rusulullahi Luta, walipokuja wajumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Luti alayhi salam, qala Luti aliwaambia wageni wale, hiyo bila shaka baada ya kusalimiana ni maneno tu yameletwa kwa ijaz. Haiwezekani mtu kabla hujazungumza naye umwambie mimi sikutambui wewe, hilo haliingia akilini. Kwa hivyo baada ya kusalimiana na kuulizana hali, ndio Luti anawaambia wageni wale, innakum qaumun munkarun, nyinyi ni watu ambao hamjulikani, sio watu mashuhuri hapa kwetu, nyinyi ni watu gani? Innakum qaumun munkarun, ninyi ni watu msiojulikana. Ay qala lahum innakum qaumun la a'rifukum, mimi siwajui. Famadha turidun, mnataka nini wageni nyinyi? Qalu, Wajumbe wanamjibu Luti wanasema, bal ji'na bima kanu fihi yamtarun, sisi ni wajumbe tuliotoka kwa Mola wako, tumekuja na majawabu ya yale ambayo watu wako walikuwa na shaka nayo, kwa sababu Luti alikuwa anawaambia watu wake kwamba msipoishi na takwa ya Allah mukaacha haya mambo machafu, Mungu atawaletea adhabu. Wao wakamwambia, sisi kuacha liwati hatuachi, ikiwezekana hiyo adhabu tuletee hata sasa. Maana ya kumwambia maneno hayo, hawakuwa wakiyakinisha kwamba adhabu itakuja kweli. Tuko pamoja eh? Wakati ule anawahutubia anasema katika suratu Shuarai, ataatuna dhukurana minal alamin, nyinyi munawaendea wanaume kukidhi shahawa zenu katika walimwengu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, munaacha ile sehemu aliyoumba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Amekuumbieni sehemu ambayo mkiifika sehemu hiyo munaneemeka, mkiifika sehemu hiyo munaburudika, mkiifika sehemu hiyo muna enjoy. Lakini isitoshe sehemu hiyo pia hupatikana mazao kwa mwenye kulima. Kwa nini munapoteza nguvu zenu kwa kulima jangwani? Jangwani maji hayakai, jangwani unachopanda hakioti, lakini Mungu amekuumbieni sehemu ambayo kwanza mnapata utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbieni nyinyi wake kwa madhumuni gani? Ila ya kuumbwa wanawake ni nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Bila ya mke hakuna utulivu, bila ya mume hakuna utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi ya mke na mume hayawezi yakawa sawa na mapenzi ya mke kwa mke mwenzake, wala hayawezi yakawa ya mwanamume kwa mwanamume mwenzake, hata kama watadanganyana wanapendana, hata kama wataandikiana katika makaratasi, mwanamke huyu kamuoa mwanamke huyu, mwanamme huyu kamuoa mwanamme huyu, haiwezi kufikia katika kile kiwango ambacho Allah subhana amekiweka baina ya mke na mume, hawawezi kufikia. Na Mwenyezi Mungu katika faida ambayo tunaipata katika haya mashamba ambayo Allah ameyaumba, anasema nisaukum harthun lakum, wakati huo huo wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, nendeni katika mashamba yenu, anna shiitum, katika kaifia mnayotaka. Kaifia wanasema ikiwa wima wima, ukiwa mtaalamu wa hivyo ruhusa, ikiwa kitako kitako, mtaalamu wa hivyo haya, ikiwa ubavu ubavu, mtaalamu wa hivyo haya, ukitaka katika ndege, ili mradi nisaukum harthun, wake ni shamba. Maana ya shamba ni nini? Ni pale mahala panapopandwa pakaota. Hapa Mungu ameturuhusu twende kwa aina ya miondoko yoyote unayoijua wewe, na kama hujaijua nenda ukasome mingine, lakini uende hapo alipopataka Mwenyezi Mungu upande. Sawa eh? Tusiwasifu wazungu tu, wazungu bwana wana enjoy. Sisi ndio tulioambiwa anna kwa hakika, kwa namna yoyote ile ya kwenda hapo shamba, ili mradi pawe shamba. Tunakwenda pamoja. Naam, ataatuna dhukurana watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun. Kwa kuacha ndoa ya mke na mume, mwanamke na mume na mwanamume, kwa kuacha ndoa hii Antum adun, mtakuwa mmekiuka mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo zinazoitwa ndoa za jinsia moja ni kukiuka mipaka ya Allah. Iyo mapenzi sijui ya mwanamke kwa mwanamke ni kukiuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Katika Suratul Mu'minuna Allah mtukufu subhana anasema katika sifa za wale wapenzi wa Allah, sifa zile 11 alizozieleza katika Suratul Mu'minun aya ya 11 akasema, faulaika humul warithun, hao walio na sifa 10 zilizotangulia ndio watakao kuwa warithini. Wanarithi nini ya Rabbi? Alladhina yarithuna alfirdausa, ambao watarithi pepo za Firdausi. Hum fiha khalidun, wao wakiingia peponi maisha yao huko yatakuwa milele, yanakuwa milele katika ujana, yanakuwa milele katika afya, yanakuwa milele katika starehe, yanakuwa milele milele milele, hakuna kubadilika. Sasa anawasifu miongoni mwa watu hao, anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanazihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa wanazitumilia kwa wake zao, au ma malakati aimanuhum, au kwa wale watumwa iliyomiliki mikono yao, kwa wake zao na watumwa wao. Fa innahum ghairu malumin, hapa watu hawakuwa wenye kulaumiwa. Kama chajio kipo, kama mama nguvu anazo, wewe fanya kutwa mara tano, mukikubaliana hakuna tatizo, ghairu malumin. Lakini famani butagha, yoyote atakayetaka kukidhi shahawa na matamanio yake, waraa dhalika, kinyume na mkewe na kinyume katika sehemu iliyoitwa harth, waraa dhalika faulaika humul adun, hao watakuwa wamekiuka mipaka aliyoiweka Allah subhana kwa ajili ya kukidhi haja na shahawa zao. Na Allah katika aya nyingine anasema waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, mtu yoyote anayekwenda kinyume na amri za Allah asidhani anamkomoa mtu, aelewe anaidhulumu nafsi yake, atakwenda kuyaona mazigo yake siku ya Kiyama. Tayib, anasema subhana, qalu, wakasema wajumbe tuliowatuma kwa Luti, bal jiina, sisi tumekuja, bima kanu, kwa ajili ya ile adhabu walikuwa hawa jamaa zako, fihi, kuhusiana na ujio wa adhabu hiyo, yamtaruna, walikuwa na shaka, walikuwa na wasiwasi, mwishowe wakawa wanafanya istihizai. Ay qalu lahu, malaika walimwambia Luti, bal nahnu rusulullah, sisi hata kama unatuona tumekuja katika sura ya kibinadamu, sisi ni wajumbe wa Allah. Jiinaka, tumekujilia wewe, bima kana fihi qaumuka yashukuna fihi, kwa yale mambo ambayo watu wako walikuwa wanayatilia wasiwasi. Wa huwa nuzulul adhabi alladhi wa'adtahum bihi, na jambo lenyewe ni ule uteremkaji wa adhabu ambayo watu wako walikuwa na shaka na wasiwasi, itakuwa kweli au si kweli. Wa atainaka bilhaqi, wajumbe wanaendelea kumpa uhakika Luti, asifikiri labda wajumbe wanatania, wanasema wa atainaka, tumekujilia Luti, bilhaqi, tumekujilia na habari za kweli, tumekujilia na taarifa za kweli, tunachokisema ndiyo uhalisia. Wa inna la sadiqun, wallahi sisi tunasema kweli Luti.
Leo siku yao ya kumalizwa imefika. Allah tabaraka wa taala aliwapa muda na nafasi ya kuweza kujirekebisha, hawakujirekebisha. Sawa sawa na mtu miaka 15 kateleza, miaka 20 kateleza, miaka 30 kateleza, analewa, anazini, anafanyaje, umefika mpaka miaka 40, wajumbe wa Mwenyezi Mungu washaanza kukujia katika nywele zako, wameshaanza kukukabili katika ndevu zako, bado hujawaidhika. Elewa kwamba Mwenyezi Mungu hana tena nafasi ya kukupa udhuru wewe. Katika vitu anavyoviheshimu Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, anaziheshimu mvi zako. Katika vitu ambavyo Mungu anaviheshimu kwako, anaziheshimu mvi zako. Kama wewe mwenyewe bado hukujitambua mpaka unaota mvi ukaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, basi wewe Mwenyezi Mungu katika watu anaowachukia na atakuadhibu vibaya vibaya, kwa sababu umefika mpaka ule umri wa kuweza kujigonga ukasema, kama pombe ingelikuwa mali ingekuwa nishafaidika, mimi nilikuwa ninalala katika chupa. Wajua mimi na rafiki zangu hapa Mchangani walikuwa wanalala katika chupa ya bia mule ndani, umefahamu eh? Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake kawatanabahisha, wamerudi leo, wao ndio mahudamu wa msikiti, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini isivyokuwa hivyo, katika watu watakao kwenda motoni, mudminul khamri, mtu ambaye ataishi na ulevi mpaka kuondoka duniani, huyo Mungu hapana, anampeleka kwenda kumuadabisha. Kwa sababu gani? Mungu alimfadhilisha kwa kumpa akili, hakuzitumia akili zile, akenda kuziharibu kwa kulala katika chupa ya kibogoldi. Umefahamu? Watu wanahamia hivyo katika chupa ya kibogoldi mule. Saa 24 mtu anatinga tu. Subhanallah. Kwa hivyo Mungu aliwapa nafasi watu wa Luti ya kuweza kutubia. Na ukifanya kosa Mungu akakustiri, maana yake Mungu kakupa nafasi utubie haraka. Ukifanya kosa, we mwenyewe unajua lolote ulilofanya, kama Mungu kakustiri, elewa, fanya haraka kutubia, kwa sababu ukisikia mtu kafedheheka, kakamatiwa, kafumaniwa, kabakwa, elewa hiyo sio mara ya kwanza. Mungu hamuumbui mtu kwa kosa la mara ya kwanza, hata anakuvumilia na kukupa muda, lakini usipotaka kujirekebisha, elewa kama mpiga bodi, kuna siku watu wa mtaani wote watakuona umeng'ania viluva. Umefahamu eh? Watakuona tu, na hiyo itakuwa sio siku ya kwanza. Kwa hivyo wanasema wajumbe hawa, bal jiina bima kanu fihi yamtarun wa atainaka, tumekujilia Luti bilhaqi wa inna lasadiqun, tunasema kweli Luti, usiwe na wasiwasi, tunachokitaka kwako, fa asri bi ahlika biqit'in minal laili, ondoka na wafuasi wako katika pande la usiku. Hata zamani wakati magari hakuna, akiwa mgonjwa anaumwa hapa mchangani, watu wakitaka kumsafirisha kumpeleka kwa daktari wa kienyeji hawaondoki naye mchana eh? Usiku una siri zake, wanakuja kumbeba usiku, si ndio wazee eh? Kwa hivyo Luti anaambiwa ondoka nao wakati wa usiku, lakini Musa na yeye aliambiwa aondoke wakati wa usiku. Lakini Nabii Muhammad, subhanalladhi asra biabdihi, safari yake ilikuwa wakati wa usiku. Na wewe ukitaka kwenda kwa Mungu, safiri sana kwa kutumia wakati gani? Inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nnahari sabhan tawila wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Anasema Mola wako, inna nashi'ata llaili, Hakika ya ibada za usiku, hiya ashaddu wati'an, wewe unayefanya ibada hizo kwa uhakika huwa unakanyaga ndimo, unapita mwahala mwake, kwa sababu umeuacha usingizi, wakati mwingine na mzigo umepumzika pale, lakini unasema hata huu ni wakati wa kuzungumza na Allah. Kwa hivyo ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, inatoka hasa kwa uhakika wake. Arrahmanir rahim inatoka mahala pake. Samia Allahu liman hamida, ukimuomba Allah unamuomba kwa ukweli. Inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wati'an wa aqwamu qila, na maneno yake yanakuwa ya uhakika ya sawa sawa. Kwa nini? Inna laka fi nahari sabhan tawila, wakati wa mchana una harakati nyingi za kutafuta mapembe. Mwenye kuuza madagaa auze madagaa, utapata wakati gani wa kuzungumza na Mola wako? Kwa hivyo wakati wa usiku ni wakati wa kwenda kwa Allah subhana. Safiri na usiku, utafika kwa Allah ukiwa salama. Qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Tunakwenda pamoja bila shaka. Tayib, fa asri bi ahlika, toka usiku pamoja. Bi kwa maana ya ma, albau bi maana ma. Fa asri bi ahlika, toka pamoja na familia yako. Biqit'in min al-laili, pamoja na pande la usiku lingalipo. Toka wakati wa usiku, kwa sababu ukitoka watu wa mchana, hata wasio walikuwa karamu, kama hukuweka katika hall na kadi, ukiweka tu nyumbani kwako, hata mie nikiona pana biriani nitakuja. Unajua pengine miezi 6 sijala biriani, alafu umeandika shughuli tu umeweka hapo barazani, nitakuja. Ushafahamu eh? Lakini wakati wa usiku watatoka watu maalum kwa taarifa maalum, wataondoka na kiongozi wao Luti. Fa asri bi ahlika, bas toka na watu wako, biqit'in min al-layl, ay sir bi ahlika fi ta'ifatin min al-layli wattabi'i adbarahum, wewe uwe nyuma, hawa unaowaongoza wawe mbele, wafuasi wako. Ay kun min waraihim wasir khalfahum, nenda nyuma yao, litatumainna alaihim, ili wewe upate utulivu kwao wao. Wala yaltafit minkum ahadun, katika kinachotaka kutokea leo, anasema Mwenyezi Mungu, kitakachotokea leo ni kikubwa, hakijapatapo kutokea. Miongoni mwa masharti ya kuondoka kwenu, asitokee hata mmoja akageuka nyuma. Sijui ndio walipata mabwana hapa wakasema ukigeuka nyuma unageuka jiwe. Daima mbele nyuma mwiko. Kweli sijui. Taib, anaambiwa Nabii Allahi Nuh wala Lut wala yaltafit minkum ahadun, ay la yaltafit ahadun minkum waraahu, asigeuke mmoja wenu nyuma leo, lialla yara adhima ma yanzilu bihim fayartau, asije akaona makubwa yatakayowashukia watu hawa leo. Mkiondoka ondokeni moja kwa moja, mtu asiangalie nyuma. Tayib, wamdhu, nendeni, haithu tuumarun, nyinyi nendeni mtakako amrishwa. Mwende wapi? Nendeni huko mtakako amrishwa. Wamdhu haithu tuumarun, aisiru, nendeni haithu ya amurukumullahu azza wa jalla. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema waliamrishwa kwenda Sham. Kwa hivyo Luti aliondoka na watu wake katika mji wa Sadum wakielekea zao Sham, wakiuacha mji huu Unataka kupelekewa makombora kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu waliokuwa wana mitindo ya liwati, wanaume kwa wanaume, au sihaki, wanawake kwa wanawake. Mwenyezi Mungu tendo hilo havutiwi nalo. Tendo hilo Mwenyezi Mungu hakuliweka katika tamaduni za wanadamu kukidhi shahawa zao kwa kupitia wanaume kwa wanaume na kupitia kwa wanawake kwa wanawake. Katika surati Hudi Subhanahu wa Ta'ala anasema, walamma jaat rusuluna Lutan, walipokuja wajumbe wetu kwa Luti, si abihim, Luti alihuzunika sana kwa ujio wao. Wadhaqa bihim dhar'a, na kifua chake kilifinyika. Hii aibu leo. Malaika walikuja kama vijana wa kiume wadogo wadogo wazuri wanaoingia katika miaka 18 18 hapo, na hawa wakorofi hapo ndipo wanapotaka kuharibu na kufanya balaa zao. Basi Luti analalamika, waqala hadha yaumun asib, akasema hii leo ni siku ngumu kwangu. Yaumun asibun, ni siku ngumu. Wajaahu qaumuhu, naam, walipopata taarifa tu kutoka kwa yule bibi asiyojielewa, walipopata taarifa kuna ugeni, wakaja wale wakorofi watu wake, yuhurauna, kama wanasukumwa vile, ilaihi, kuja kwa Lut. Wa min qablu, na kabla ya ujumbe huu, kanu yaamaluna sayiati, awa watu wa Luti walikuwa wanafanya mambo machafu. Qal, Luti walipokuja wakorofi akasema, ya qaumi haulai banati, kama mna shida ya kukidhi shahawa, hawa watoto wangu wa kike ndio wanaostahiki kwenu, tafadhalini nistirini. Haulai banati hunna atharu lakum, hawa ndio halali kwenu. Fattaqullaha, muogopeni Allah. Mtu anayekwenda njia sio aliyotakiwa na Allah, huyo mtu hamuogopi Allah, huyo mtu anayekiuka mipaka ya Allah. Fattaqullaha, muogopeni Allah. Wala tukhuzuni fi dhaifi, tafadhalini musinifedheheshe na kunikhizaya katika hawa wageni wangu waliokuja. Angalia maneno ya kibri na maneno ya fedhuli. Qalu, wakasema, laqad alimta, Luti usiseme seme maneno, wewe unajua, ma lana min banatika min haqqin, sisi hatuna shida ya watoto wako wa kike. Wa innaka lata'lamu ma nurid, unajua tunataka nini, tuache tutekeleze matakwa yetu. Subhanallah. Wamdhu, anaambiwa Luti, nendeni, haithu tuumarun, pale mtakapokuwa mmeamrishwa. Allah anasema waqadaina ilaihi dhalika al-amra, tukahukumu juu ya Luti jambo hilo, anna dabira haulai maqtu'un musbihin, mipango yao ya kipumbavu, mambo yao ya kijinga, tamaduni zao asizozikubali Mungu zitakatwa wakati wanapoingia wakati wa asubuhi. Leo ndo mwisho wao. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay auhaina ila Luti dhalika al-amra al-azima anna haulai almujrimina, hawa waovu sayutaasaluna, watamalizwa an akhirihim, mpaka mwisho wao, hata la yabqa minhum ahadun, hatobaki hata mlawiti mmoja. Idha dakhala sabahu, ikiingia asubuhi, tamma hilakuhum wastisaluhum, imeshakamilika kwamba hawe waangamizwe na wamalizwe. Kwa maelezo ya hadithi yamekuja Hawa watu wameangamizwa katika mji huo. Lakini ikitokea mtu anaishi Zanzibar, ikitokea mtu anaishi Dar es Salaam, ikitokea mtu anaishi Marekani akafanya tendo hili la liwati, ikafika mpaka kufa bado yeye analawiti au analawitiwa, hakuwahi kutubia, hata kama atazikwa mwana kwerekwe, Mwenyezi Mungu atamuhamisha ampeleke kule kule walikoangamizwa wenzake, ili siku ya kufufuliwa afufuke na wanachama wenzake kwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tendo ni chafu sana, hili tendo ni baya sana, kiasi cha kwamba Mtume anasema mkimgundua kwa ushahidi mtu anayefanya tendo la liwati, mfanyaji na anayefanyiwa, auliwe huyo mtu, kwa sababu huyo ingelikuwa maradhi ni yale maradhi ya kutafuta maski, tusiambukizane. Tuko pamoja? Leo baada ya miaka mingi na karne nyingi, katika dunia inayoitwa imestaarabika, dunia inayoitwa ina maendeleo, dunia ya leo yenye maendeleo eti inarudi katika mambo ya kitwaghuti yaliyotokea katika mamilioni ya mwaka ambako watu wake waliangamizwa. Eti dunia leo inasimama kupiga kelele kwamba eti kuwe na uhuru wa mwanadamu kufanya anavyotaka, na katika hayo anayoyataka kuwe na ruhusa rasmi kwamba wanaume kwa wanaume wawe wanandoa, wanawake kwa wanawake wawe wanandoa. Huu ni ukafiri, ujinga uliopindukia kabisa. Tayib, waqadaina ilayhi dhalika al-amra, tukahukumu jambo hilo kwa Nabii Allahi Lut alayhi salam, anna dabira haulai, hawa mipango yao madhambi yao leo, au haulai maqtuun, yatamalizwa musbihin, wakati wakiingia wakati wa asubuhi. Wajaa ahlul madina, vijana wa mjini walipopata taarifa kwa mzee Luti wamekuja wageni, vijana wazuri sana hawajapatapo kutokea katika mji wetu. Jaa ahlul madina, walikuja watu wa mjini, yastabshiruna, hali ya kuwa wenyewe wanapeana bishara njema. Mie leo nitachukua mmoja, mie leo nitakuwa na wawili, leo hasa mimi nitajifaidi. Yastabshiruna, yani kwao wao liwati ilikuwa ni jambo la kawaida sana, ni jambo la furaha, ni jambo lililokuwa halina kisisi, hawana haya yoyote. Yastabshiruna, wanapongezana wakati wanakuja. Ay jaa ahlu madinati Sadum wa hum qaumu Lutin, watu wa Luti musriina yastabshiruna, wanafurahi biadhiyafihi, kwa wageni wa Luti. Tamaan fi irtikabi alfahishati bihim, wakiwa na tamaa machafu yao watayafanya kwa haya. Dhanna minhum annahum unasun amthaluhum, wakidhani kwamba hawa ni binadamu kama wao. Qala almufassiruna akhbaru ulaika sufaha anna fi baiti Lutin shubbanan murda hisanan faasra'u farihina yubashiru ba'dhuhum ba'dha biadhiyafi Lutin. Ukhbira ulaika sufahau. Maelezo yanasema ya wanawazuoni walipewa taarifa wahuni hawa, na tatizo likiwa ndani ya nyumba inakuwa gumu kupambana nalo, eh? Nani aliwafikishia habari hizi? Ni huyu kibibi kizee asiyojitambua, shafahamu, aliyozaliwa zamani, eh? Huyu bibi aliyozaliwa zamani, ajuz, hakuwa mtu mzima huyu.
Qila dukhula nara maa dakhilin, kwa sababu hakujitambua. Na wewe kama uko nyuma hukujitambua, kuanzia sasa jitambue kwamba wewe abdun min ibadihi taala, ujue umeletwa duniani kwa nini. Allah anakwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema nini? Yabna Adama, ewe mtoto wa Adam. Bila shaka sisi sote ni watoto wa Adam. Anasemaje Allah katika hadithi al-Qudusi? Khalaqtuka lilibada, wewe nimekuumba kwa ajili ya kutekeleza ibada. Fala talab, tahadhari, usicheze. Lan nahia wanahyu yaktadhi taharima, ni haramu kucheza michezo isiyokuwa na maana itakayokuzuia kufanya ibada. Khalaqtuka lilibada, Allah anatamka maneno haya matukufu, fala talab, usicheze, siku zako zinahesabika. Fala talab. Wa dhamantu laka rizqaka, suala la riziki yako nimechukua dhamana mimi, Allah anasema. Fala tafza, usihuzunike na kufadhaika, suala la riziki Mungu amechukua dhamana. Na wallahi thumma wallahi, kama utasimama kutekeleza amri za Allah, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahal katika riziki. Hatusemi utakuwa tajiri, Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, utajiri lakini riziki yako Mungu atachukua dhamana, utaipata. Utakwenda kuchukua madagaa yako saa 2, ikifika saa 4 ushamaliza, ushakoga, unakwenda zako msikitini kuingoja dhuhuri. Riziki yako Mungu kashakupa na kinaa utakuwa nayo. Lakini angalia leo tulivyokuwa hatumuamini Mwenyezi Mungu katika upande wa riziki. Mtu ametoka nyumbani kwake saa 10 alfajiri, anakwenda sokoni Jumbi au sokoni Mwanakwerekwe, tangu saa 10 anaswalia njiani, anaondoka watoto wake hawajaamka, anakuja zake sokoni, anafanya biashara mpaka saa 11 anakwenda kupanga pale nje sokoni, ndo anaanza kupanga biashara nyingine pale pale. Ukipita saa 4 bado watu wanapanga biashara pale. Huyu mtu toka saa 10 kaondoka nyumbani, saa 4 bado anapanga mafungu ya batata. Unasemaje wewe? Huyu mtu kakinai huyu? Nikuchekesheni kidogo. Wajua mimi nilikuwa hapo, vijana wa Mchangani wenzangu wote wananijua. Kwa napanga viatu hapo, mapila madude gani. Alhamdulillah, pemetulea mimi Mchangani hapa kwetu, nashukuru kabisa. Nadhani nimeishi na watu wa Mchangani vizuri, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna mwaka mmoja, yani nilikuwa mimi nikija na kuja saa 4 asubuhi naenda darasa kwanza kule, naenda kusoma, nikirudi kusoma kwa kina Sheikh Shabani Zaharani maarufu huyo, nilikuwa nasoma kule balagha, nahau na sarfa. Basi nikirudi kule nakuja pale kwa Sheikh Ali Khatibu Mranzi, palikuwa na chuo nasomesha watoto Qur'ani. Naondoka kule kama saa 4:30 ndio nakuja hapa Mchangani, napanga viatu vyangu. Wakati ule wa mzee Salmini ilikuwa watu wengi wa nje wanakuja, wa Komoro, Zambia, Burundi. Basi ukija ukipanga viatu vyako dakika 10 Mungu akawa ananijalia naweza nikauza viatu vyangu pea mbili, nishapata faida yangu 5,000 au 6,000. Ikifika saa 8 nikisha kuswali swala ya dhuhuri hapa, mimi nakunja viatu vyangu ninaondoka. Sasa wenzangu wakawa wananitania hapo, we Shaharani, we sio unakuja kufanya kuuza viatu, we usalama weye. Ushafahamu usalama ninaujua wapi? Umefahamu we usalama we mkuja saa 5 sasa hivi unaondoka saa 8. Mimi nakimbilia kwenda kusomesha chuoni. Ikawa mwenendo wangu ni hivyo. Sasa mwezi wa Ramadhani mmoja ikaingia na mimi ndani ya nafsi kama binadamu tamaa. Wenzangu wakanipiga kampeni hapa. Hapa usiku kunakuwa na biashara, usiondoke bwana. We kaa tupange biashara na nini. Siku hizo ndio nakwambia ilikuwa hali nzuri.
Sio leo au jana, wakati ule wa mzee Salmini. Umefahamu bwana? Siku hiyo na mimi nikapanga viatu vyangu, futari ikabidi nile hapo hapo barabarani. Siku hiyo tabu tupu, nilikaa mpaka saa 6 sikuuza hata hichi. Wallahi wa billahi sikuuza hata hichi, na kuanzia siku hiyo sikukaa tena. Sikukaa tena. Wadhamantu laka rizqaka fala tat'ab, dhamana ya riziki yako nimechukua mimi. Mungu anasema usipate tabu, aliyokukadiria Mwenyezi Mungu utapata ile ile. Kaa mpaka saa 8 utapata ile ile. Wallahi nakwambia hayo ni ya kweli, kaulize hapo nje. Hata rafiki yangu Maamani ukimuuliza atakwambia mie kijana wa mchangani. Tunakwenda pamoja, tumalizie insha Allah. Wajaa ahlul madina yastabshirun, wakaja watu wa mjini pale hali ya kuwa wana furaha, wanapeana bishara. Qala Lutu akawaambia, inna haulai dhaifi, tafadhalini muwe na heshima, hawa ni wageni wangu. Iyo neno dhaifi, iyo ye inaitwa idhafatu tashrifia, nafasi yangu munaijua, hawa ni wageni wangu. Hakusema inna haulai dhuyuf, hawa ni wageni, amesema dhaifi, hawa ni wageni wangu, nipeni heshima kwa wageni wangu. Fala tafdhahuni, msinifadhiishe jamani, msinifedheheshe. Wattaqullaha, katika hili na kuogopeni, mumuogope Allah. Wattaqullaha, msiniangalie mimi, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Wala tukhuzun, wala msinihuzunishe. Qalu awalam nanhaka anil alamina, Tutasimama hapa. Wattaqullaha, muogopeni Allah mtukufu. Wala tukhuzun, msinifedhei, msinihuzunishe. Waislamu wenzangu, hakuna kitu kitakachowafikisha watu kupata salama, kupata radhi za Mwenyezi Mungu isipokuwa ni takwa. Fattaqullaha. Mitume wote wamekuja kwa nyumati zao wanahimiza neno hili, fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wakati wa kuvuliwa roho, waliosimama na takwa ya Mungu watakuwa wako salama. Malaika watakuja, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Watu wakati wa peponi, inna lilmuttaqina mafaza. Lakini maisha yako yatakuwa na sahala ikiwa utaishi na takwa, kama kwamba Mwenyezi Mungu maisha yote ya mwanadamu, mafanikio ya dunia yake, mafanikio ya akhera yake, mafanikio ya barzakh yake, Mungu ameyafunga katika takwa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya alma'wa. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Nashhadu an la ilaha nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afu. Inshallah kesho Mungu akitujalia.